Mamangu, unasikia? Sitawahi kuita mamangu. Sitawahi kuita mamangu. Mama umezidi, mama umezidi, mama umezidi. Kuanzia leo mimi si mtoto wako.
Na hujawahi kuambia
Sasa unawezaje kuwa na brother yetu? Eh? Brother yetu mama. Ah, hiyo hapana, hiyo hapana.
Mbaya wewe.
Mama, sio mtoto wako, unasikia?
Pia hii mambo yote, hii aibu yote madhe.
Itabidi mkikataa mwenye ataki, mwenye anataka aende.
Hii ndio bana brother, hii ni nini bana?
Oh, bro, sitoa nguo. Ai.
Sasa unakuja kuniambia
Bro, vaa nguo.
Ah, kuna mambo ilikuwa inaendelea, ndio maana nikaita huyu mwenzangu nikamwambia kuna surprise nilikuwa nataka ikuwe kama surprise.
Ulikuwa umeficha hawa?
Eh, nilikuwa nimewaficha.
Hata mimi nilikuwa nimewaficha. Nataka leo sasa wajue.
Acha tu niwaambie kuanzia leo nyinyi ni kama watoto wangu.
Huyu ni baba yenu. Mpende msipende, hivyo ndio itakuwa. Hiyo pesa yote mlikuwa mnakula hapa kwa hii nyumba. Mlikuwa
Hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am a guy, Ondieki Kenya. For those who come in for the first time, manze, make sure you subscribe. And for the returning subscribers, I love you so much. So vile mnaona nyuma yangu, najua sometimes guys, nimejaribu kutafuta huyu mama mpaka nimempata, na sijui mbona umebeba mawe, sijui unataka kupiga nani mawe, bala uweke hiyo vitu chini tuongee tu polepole. Unajua sometimes mimi nashindwa mnafanyaje kazi. Wewe ni mtu mkubwa, ni watoto wako, unataka kufanya aje kazi namna hiyo?
Ni watoto wangu. Ni watoto wangu na walienda wakasema mimi si, walikataa kuita baba yao Tony baba yao. Si walienda wananitafuta nini? Niwafanyie nini? Si waende, ni watu wakubwa, hata wanaweza jitegemea.
Sasa unajua hawana kazi, ilikuwaje ukatoka kwa nyumba ambako unawacha hawana chakula, hawana kazi na unawachia nyumba?
Na si wao walileta hiyo maringo yote kuongea mpaka hawanipei heshima. Nikiwaambia waite Tony baba yao hawataki kuwaita. Ni yeye tulikuwa tunategemea kila kitu mpaka kutoka nje, na hiyo pesa yote wao ndio tulikuwa tunategemea, na wakakataa kumuita baba yao. Sasa wananitafuta tufanyie nini? Nifanyie nini mimi na wao?
Si wewe ni mama yao? Kwani mtoto akitafuta mama yake ni vibaya?
Mimi ni mama yao, lakini wasinitafute. Wanaona wanajua sana, wanaona wametoshelea, yani wamejitosha kujifanyia kila kitu yote.
Sasa wacha nikuulize hivi. Mtoto wako akikutafuta akuambie nifanyie ABCD majukumu yako kama mzazi, kuna ubaya gani? Mpaka sasa siweke hata hiyo nini chini kwanza.
Wasinitafute, wasitafute, waende, washaenda. Washaenda, wasitafute. Kila mtu ajipee shughuli, wajitegemee. Waliona wanajua sana, wakakataa kuita Tony baba yao. Na niye alikuwa anawasaidia kila kitu, nyumba, shule, school fees, mpaka huyu amesoma amemaliza form 4, huyu na yeye alimaliza last year. Sasa wao wajitegemee, ni watu wakubwa saa hii. Mimi wasinitafute. Na nikienda tena wasinitafute mimi. Hivyo.
Ah, ngoja usiende kwanza. Kuna sababu imefanya nimekuita hapa. Sasa we umehama kwenda wapi? Saizi nasikia hata vitu zako haziko kwa nyumba. Umehama kwenda wapi?
Hiyo si shida yao, hata sitaki wanjue, wajitegemee na wakae maisha yao.
Hatutaki wajue umeenda wapi.
Hata sitaki wanjue. Na wasirudi kunitafuta tena. Hivyo.
Najua ni mtu mkubwa, hata najaribu kuongea na wewe vizuri, utupee majibu tunataka kusikia, lakini naona ni kama hutaki kutuambia kile tuna. Na nakuuliza tu kwa upole tu. Umehama kwanza Tony ako wapi?
Hata sijui hata yeye penye wako. Waenda wakanamtafute, ni brother zao, waenda wakawatafute, sijui wako wapi.
Haujanunua shamba mahali ukahamia huko?
Sijanunua.
Umehama kwenda wapi?
Hiyo sitaki wajue. Si niliwaachia nyumba, kila kitu iko hapo. Wajitegemee.
Kila kitu, chakula iko kwa nyumba, na kuachia nyumba imaanishi kwamba hiyo nyumba watairana aje bila kazi, hawana kazi, hawana pesa. Umewachia pesa, si basi ungewapea pesa?
Watafute kazi wafanye. Sasa ni watu wakubwa, ni watu wameshakuwa, si watoto, ni watu wakubwa. Si ni hivyo?
Wewe ulitafuta kazi ukiwa miaka yao?
Eh, nilitafuta nikiwa miaka yao, hata nikang'ang'ana kuwalea.
So ndo unawaambia pia wafanye vile ulifanya.
Wafanye, ni sawa wasomesha, hata mimi sikusoma. Hata wanafaa wanihurumie, waache kunipea stress saa yote. Na nikienda nisitafutwe tena. Hivyo.
Tony ako wapi kwanza? Hiyo ndo tunataka kujua sababu Tony haonekani.
Tony hata sijui pahali yako. Hata mimi sijui pahali yako. Hata huyu brother wote mimi sijui pahali wako. Mi waniache tu kabisa, kwa waniache. Waniache tafadhali please, wasichana mniache. Sawa?
Mkubaliana hivyo? Unaambiaje mama yenu?
Unajua hata kama tulimkosea, ni ile tu tulikuwa tunajaribu tu kumwambia venye wanafanya sio vizuri, na kwa ukweli hata ukifuatilia si vizuri. Na hiyo yenye anataka sasa kuanza, Haitakuwa vizuri. Kama ni kuhama, ahame tu na sisi. Juu akituambia tujitegemee, tunajitegemea aje? Hatuna kazi, hatujui huyo baba yetu kwenye anatuambia tukamtafuta, hatujui sisi hata anakuanga wapi. Eh, juu tulitoka huko tukiwa wadogo sisi, hata hatumjui. Eh.
Si yako hapa anasikia. Umesikia vile unaambiwa na Ruth?
Eh, nimesikia. Lakini hiyo sioni ikiwezekana saa hii. Waniache kwanza. Waniache kwanza.
Wakuache aje? Kwani wataishi aje?
Si wataishi tu, si waliona walikataa kuita Tonny baba yao, ndiye alikuwa na kila kitu, ndiye alikuwa na pesa kila kitu. Kwa nini walikataa? Kwa nini walikataa? Kwa nini mlikataa? Kwa nini?
Mama, unajua hiyo nayo ni ngumu, hiyo kuita brother dad, hiyo nayo ni ngumu haki mama.
Basi basi. Basi sasa ni hivyo.
Okay, sasa nataka nikuulize wewe kwanza, kwenyu mulizaliwa wangapi?
Kwetu tuko wengi.
Mko na ndugu?
Tuko na ndugu. Eh.
Can you imagine mzazi akuambia enda uite huyu ndugu yako baba yako?
Itategemea na maisha yenye umeishi na venye umepitia na mashida yenye umepitia. Eh.
So maisha inaweza kusukuma mpaka ufanye kitu i make sense, kitu ya aibu.
Eh. Eh, ni dunia iko hivyo. Sasa mi nilisema juu walikataa kuita Tonny baba yao. Mi waniache na waniache kabisa. Waende wafikirie vizuri, wakifikiria kama wataita Tonny baba yao, watanitafuta baadaye. Mi sina shida na wao juu ni watoto wangu na nimewazaa. Na wanajua hiyo mashida yenye tumepitia na wao mpaka nikawasomesha chakula, manguo, kila kitu. Lakini wajue Tonny ndio baba yao. Waende kwanza wafikirie.
Na hiyo kitu unaambia watoto wako wafanye, kuna mahali umesikia ikifanyika?
Eh, nishaisikia mahali kwingi.
Na hao watu unasikia wakifanya vichwa yao inakuanga mzuri?
Si ndio inakuanga mzuri.
Na wewe ukaamua wewe ufanye hivyo.
Si mimi niko na kichwa mzuri ama? Mimi niko na kichwa mzuri.
Sasa mnasemaje Ruth?
We, mimi hiyo ya kuambiwa niite brother yangu dad, hiyo sitaweza kabisa. Hiyo mama mimi sitaweza. Hiyo sikubaliani nayo mimi.
Umesikia?
Watafikiria, enda ufikirie vizuri.
Hata tufikirie aje mama, kusema ukweli, hakuna kitu ya kufikiria, ni hiyo ni hiyo.
Mtafikiria, kama hamfikirii msinitafute tena na hivyo msinitafute.
Wewe ni mama yetu, tutaenda wapi na wewe ni mama yetu?
Mtafikiria. Nyinyi ndio mtaitana, muulizane, mtafanya aje na mimi mkikosa kufikiria msinitafute. Sawa? Hivyo.
Sasa hiyo ni kitu unaambia watoto. Unajua sijaelewa vizuri. Maana sasa wewe mbona unasukuma mpaka ikue hivyo? Unataka ikuaje? Hiyo ndio imefanya mpaka umehama?
Eh, juu siwezi kaa na watoto, ni watoto wangu hawanisikizi. Na wanataka kukuja juu yangu ni kama hawataki venye yani hawataki kufanya venye nawaambia wafanye, hawataki kunisikia. Na kuna sababu, si eti hakuna sababu, kuna sababu.
Sababu ni gani? Si uambie hapa.
Sababu ni huyu mtu, huyu tunamuita Tonny, huyu anaitwa Tonny brother yao. Aliwasomesha kila kitu. Mali yote yenye iko hapa kwa hiyo nyumba ni yeye alikuwa analeta kutoka huko kwenye alikuwa nje. Huko nje. Sasa venye alikuja sasa ndio walikuja wakabishana, wakabishana, nikamwambia huyu itabidi muite baba yenu ndio mali remain kukua kwa mboma. Hivyo tu. Hiyo ndio sababu.
Si umesikia ni kitu imekaa ngumu zaidi yao ama?
Hiyo ni ngumu. Hata kusema ati hiyo brother yangu alinisomesha, niko na haki nisomeshwe na yeye.
Si ni ndugu yako?
Hata mimi ya hata ingekuwa ni mimi niko na pesa pia mimi siwezi kosa, hata wewe huwezi kosa kusomesha dada yako.
Kweli.
Hiyo sio sababu. Hiyo sio sababu na mimi sikubaliani nayo. Yeah.
Wewe unasemaje?
Kwa kusema hiyo kitu mama nasema ati tufikirie, ati tufikirie ati brother yetu ndio alitusomesha. Hiyo kitu hata haiwezi happen mahali. Sababu sisi kwetu ni ngumu. Hakuna venye tunaweza ita brother yetu ati baba yetu. Hata kama alitusomesha hiyo ni kawaida, hatukatai. Lakini sijui mama ako na mpango gani, kwa sababu amekuja ametuelezea ati tusikizane. Hakuna kitu kaa hiyo. Na hakuna venye tunaweza ita brother yetu ati baba yetu. Hiyo ni kitu ngumu, hatuwezi. Kwa kweli mama, hatuwezi hiyo kitu.
Sasa kuwasomesha ndio inafanywa na waambie waite ndugu yao dadi.
Na hata ni mpaka tu form 4.
Tunataka majibu.
Kusoma na mali. Kuna vitu zenye ziko pahali ndio nataka ziremain kukua tu hapo. Si kusoma peke yake.
Hiyo kitu naona ni kama i make sense na sijui mpaka ilikuwaje mpaka huyu ndugu akakubali kwamba Najua hata mi sielewi mbona ika happen hivyo na sijui ilikuwaje. Sasa inabidi tufuatilie tujue umefanya nini, na pale sijaelewa nini imefanyika mpaka huyu ndugu akakubali kukaa na mama yake. Ama inaweza kuwa ni wewe umefanya mambo yako. Wewe si wewe umemkoroga kidogo?
Hapana, si mi siwezi fanya mambo yoyote. Na siwezi mkoroga.
Nikikuita hapa ulikuwa unaniambia aje?
Aje sasa? Hakuna.
Hakuna mtu ako na akili mzuri anaweza fanya hiyo mambo. Lazima kuna kitu.
Pengine mama alirogwa.
Kuna kitu iko ndani.
Pengine alirogwa. Kwa sababu hiyo kitu si, yaani hiyo si kitu ina make sense kabisa. Kwa sababu huyu ni brother yetu. Pengine ni uchawi. Sasa nitasema aje? Sasa mama anawezaje penda mtoto wake? Na ndio wa kwanza.
So wewe unalalaje lakini na mtoto wako shwari?
Hivyo tu tunalala tu hivyo.
Hauoni aibu wewe?
Ya nini?
Juu na pesa inaweza fanya mpaka uchanganyikiwe ufanye hivyo.
Dunia iko hivyo.
Na wanaume ni wengi hapa nje, wengine mpaka wako single.
Sinawaona ni wengi.
Sawa, wacha tujue, sababu najua naona ni kama kiburi iko juu sana na majibu hupeani vizuri. Wacha tujue inakuwaje. So guys, in the meantime, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.